Ambaye unaua baba ya watoto wengine. Ni wangapi unataka kuua? Ni wangapi unataka kumaliza? We widows, we live in pain. We are pained. Please stop. Live and let others live. Ishi na wacha wengine waishi. Wacha kutumaliza. Wacha kuua mabwana zetu. Wacha kuua watu. Utaishi na mawe, utaishi na miti. It is painful. Live and let live.
Ni kumoto manze, so nduru inatualifu torch ni kama imeanza kufanya kazi guys. So on this video tunaenda kuona vile torch imeanza kufanya kazi. As tumeona kwa hiyo previous video vile torch inafanya kazi guys. So kuna rumors like that kuna most of the political leaders wameanza kuingiza baridi. Na apart from kuingiza hiyo baridi, since wanajua the nguvu ya torch. Na apart from kujua hata nguvu ya torch, kuna some of the leaders wanasemekana nguvu ya torch ni kama imeanza kufanya kazi. Is it true? So guys, hiyo ndio tunaenda kuona kwa hii video guys. So guys, don't forget by subscribing, support by subscribing guys, and comment down there on the comment section guys. And this is the edition of Mundu Khumundu, yani ni mtu na torch. Torch inakunyorosha vile inafaa. So tunaenda kuangalia vile torch inafanya na how people are reacting towards the torch. So guys, it is very funny, so relax and have fun guys.
Affordable housing umejenga nyumba maji hapa, ng'ombe, nyumba ngapi hapa Kakamega ama namna gani bwana?
Tumusifu Yesu Kristu. Tumusifu Yesu Kristu.
I don't think there is any government that has killed its people more than the Ruto government in history of Kenya. Koro Ruto has good meaning for us because he's giving our dead state funeral. When you die and you are given a state funeral, now everybody follows you because somebody has been given a state what? Ofo Nama. Because when Opiyo Wandayi is made a CS and Mbadi is made a CS, you are all over how you are enjoying in this government. You know, the irony is, people from Mount Kenya have got 6 or 7 cabinet positions and over 6 PSS. And they're being treated as if they are in opposition. It is the Luos who are in the government. Who
And we are going to carry those torches, oh, not just one. We are going to carry several torches, and we are not going to even have enough batteries. Tunataka izime haraka, ndio hao watu wazime na yeye kabla hatujamzika.
Na hizo tochi, kabla hatujatoa mwili wa Jirongo hapa kesho, tutaenda kwa Hetia Supermarket tununue tochi za kutosha, na tutaelekea kule Lugari Lumakanda na hizo tochi ili tuweze kumulika na tujue wale wauaji ama wale waliohusika kwa kifo cha Jirongo.
I want to tell you, if God is with you, nobody can be against you. And me, I believe in the Almighty God. Nikienda mbele, Mungu ndiye kivuli changu. Hata mkitusi mara 20 na Mungu amesema Papa wa Roma ndiyo yuko, nitakuweko tu, hakuna chochote utafanya. So mutaendelea kusema until you run horse, until you tire. Wananchi watajua nani ana ukweli, nani hana ukweli.
Wale wanasema tuungane, nione kwa makofi watu wa Nairobi. Eh bwana.
Mumunji mbilanga lwimbo bali kama siyo, kama siyo damu yake Yesu, kama siyo, kama siyo damu yake Yesu, kama siyo, kama siyo damu yake Yesu, uongozi tungepata wapi?